Hali gani mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida nakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika, na leo tarehe 20 mwezi wa 10 2017 Ijumaa ya leo tunakuletea habari zifuatazo. Habari kubwa kabisa tulizonazo ni pamoja na Yanga warushana makonde Tabora, Simba ya kanusha kuchelewesha mishahara na kujiuzuru kocha Omog, Okwi apokea medali na kocha msaidizi Masud apokea na wachezaji Simba, Azam FC yatembelea kituo cha watoto yatima Mwanza, Ozil kutimkia Man United. Karibu sana. Kikosi cha timu ya Yanga ambacho kilikuwa Kagera hivi karibuni na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 kilielekea mjini Tabora ambako kilicheza mchezo wa kirafiki na Rhino Rangers ya hapo mjini Tabora, lakini katika mchezo huo watoka suruhu bin suruhu baada ya kushindwa kufungana goli lolote hata la dawa. Timu hiyo leo imeondoka mjini Tabora kuelekea mjini Shinyanga kwenda kujiandaa kupambana na timu ya Stand United ya mjini Shinyanga katika mchezo wa ligi kuu hapo mjini Shinyanga katika uwanja wa Kambarage. Yanga imeondoka mjini Tabora kwenda kujiandaa na mchezo huo wa hapo Jumapili. Lakini habari zinadai kwamba kumeibuka mgogoro huko katika kambi ya Yanga. Ilianza jana baada ya Mkemi kuposti ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba breaking news, habari za uhakika muda huu, kocha mkuu wa Simba Joseph Omog katoka kupeleka barua ya kujiuzuru kwa kile alichodai kuingiliwa kwenye kazi yake, huku pia akisema ana miezi mitatu hajapata mshahara. Jamani, taendelea kujulishana kadiri muda unavyokwenda, nipo kwa ajili yenu. Na chini ya caption akasema swaumu haina mwenyewe, akamtaga Haji Manara. Basi katika kujibu mapigo, Haji Manara naye kajibu posti hiyo kwa kuposti ujumbe ufuatao kwa siku ya leo, ambapo ameposti picha ya wachezaji wawili na katikati akaweka gloves, ikimaanisha kwamba kuna ugomvi. Na chini katika ukurasa wake huo akaweka caption inayosema mara pap kitu kitu kakwepa kachukua piga chali posho yaleta mtifuano Tabora, hehe, mlijua mtafanya siri eh? Basi hicho ndicho hicho kiposti Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba katika kambi ya Yanga kuna mtifuano ambapo wachezaji wawili wa Yanga wameweza kupambana kwa kugombea posho. Tukiachana habari hiyo, Simba wamekanusha kuchelewesha mishahara ya wachezaji na kujiuzulu kocha Omog. Haji Manara amekaririwa akisema kwamba timu hiyo haijawahi kupita tarehe 2 Simba hajalipa mishahara ya wachezaji wala benchi la ufundi. Mlisikia wenyewe kocha Mayanja akisema. Omog bado ni kocha wa Simba, hajaondoka kama baadhi ya mitandao ya kijamii ilivyoandika kwamba Omog ameandika barua ya kuomba kuondoka kwa sababu ya njaa. Haji Manara alikadiriwa akisema maneno hayo na kuhusu kuchelewa juu ya kuchelewesha mishahara na kuondoka kwa kujiuzuru kwa kocha Omog. Okwi yapokea medali na kocha msaidizi Masudi amepokelewa na wachezaji wa Simba. Katika utaratibu ambao ni wa Simba, kila mechi wachagua mchezaji ambaye ni mchezaji bora wa mechi na kumpa zawadi. Okwi amekabidhiwa medali yake ya Simba Up aliyoshinda katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar baada ya kuifungia timu yake goli la jioni kabisa na kuiokoa kutoka katika kipigo. Kocha Masud Juma amepokelewa na wachezaji wa Simba kwa furaha kabisa, na hata Haruna Niyonzima alionekana kuwa ni mwenye furaha zaidi baada ya kumpokea Mrundi huyo kuja kumsaidia kocha mkuu Joseph Marius Omog katika kikosi hicho cha Simba. Wakati huo huo, Simba wameendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na mchezo dhidi ya Njombe Mji hapo kesho. Timu ya Singida United nayo inajiwinda kwenda kucheza mchezo hapo siku ya Jumapili na timu dhidi ya Ndanda huko mjini Mtwara, wakiwa kama unavyoonekana pichani hapo, wakijiandaa kuondoka na basi lao. Hii ilikuwa ni siku ya jana ambapo walikuwa wakijiandaa kuondoka na basi lao kuelekea huko mjini Mtwara kwa ajili ya kupambana na Ndanda na kuendelea kukimbizana ili kukiwania kikombe cha VPL. Mbao FC ambao hivi majuzi wamepata udhamini mnono wa kupatiwa basi kwa ajili ya safari za kwenda mikoani.
Leo wamepokea basi lao na basi hilo limefika katika kambi ya Mbao FC na kama unavyoona pichani umepiga picha na basi lao. Lakini wakati huo huo wa mashabiki wa Mbao FC wameweza kulipokea basi hilo kwa shangwe na mapikipiki na misafara. Timu ya Azam FC imetembelea kituo cha watoto yatima cha Ilemela Islamic na kutoa zawadi ndogo ndogo. Katika taarifa yao wanaandika wanasema, ikiwa imesalia siku moja kabla ya kikosi cha Azam FC hakijakabiliana na Mbao FC, mabingwa hao wa Afrika Mashariki na Kati, muda mchache uliopita asubuhi hii wametembelea kituo cha watoto yatima cha sekondari ya Ilemela Islamic Seminari. Huo ni mwendelezo wa klabu hiyo katika kujenga mawasiliano mazuri na jamii kwa kujali watu wenye mahitaji mbalimbali. Zoezi hilo limehudhuriwa na msafara wote wa Azam FC uliowasili mkoani hapa Mwanza, ambapo wamepokelewa na kwa heshima kubwa na viongozi wa seminari hiyo wakiongozwa na meneja na makamu mwenyekiti Sherali Hussein Sherali. Azam FC haijaiacha mikono mitupu seminari hiyo inayotoa elimu ya awali, msingi na sekondari kwa ngazi zote mbili, kwani imetoa msaada wa katoni 10 za maji safi ya Uhai drinking water, katoni 2 za juisi za boksi za Azam na 2 zingine za kopo pamoja na pakiti 2 za pipi. Uongozi wa seminari umeupongeza na kuishukuru timu hiyo na kampuni kwa ujumla ya Azam kwa moyo wa huruma walioonyesha na kuamua kuitakia mafanikio mema kwenye mechi zinazoendelea wanazozicheza Azam FC katika ligi kuu ya VPL. Hao ni wanafunzi wa shule hiyo ya seminari ambao waliweza kutembelewa na timu hiyo ya Azam FC na kuweza kufanyiwa maombi kiasi fulani. Timu ya Prisons, Tanzania Prisons nayo inajiwinda kucheza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na imeweza kufanya mazoezi yake ya mwisho leo ili kesho kuweza kupambana na timu hiyo ya Mtibwa ya mkoani Morogoro. Timu ikiendelea na mazoezi mapema leo katika viwanja vya shule ya Morogoro Seki kujiandaa na mchuano na mchezo wa ligi kuu siku ya Jumamosi dhidi ya Mtibwa Sugar FC huko hapo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Michezo mingine itakayochezwa kesho ni pamoja na Simba ikipambana na Njombe Mji, Mbao FC ikipambana na Azam FC katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, Lipuli na Majimaji, Stand United ikipambana na Yanga, ukiacha mchezo ambao umechezwa leo dhidi ya Mwadui na Kagera Sugar. Tukiachana na mambo ya Tanzania sasa tuelekee huko majuu. Mchezaji wa timu ya Manchester United Rashford, Marcus Rashford ametajwa kuwania uchezaji wa wiki wa UEFA Champions League. Kwa hiyo tusubiri kama endapo atashinda zawadi hiyo au nafasi hiyo ya mchezaji bora wa wiki wa UEFA Champions League. Mchezaji Mesut Ozil naye ametajwa kutimka katika klabu hiyo ya Arsenal kutimkia Manchester United. Kwa mujibu wa gazeti la Mirror Sport nasema, I'm signing for Man United. Gunners star tells Pals he is leaving for Old Trafford, akiwaambia watu wake wa karibu wa Arsenal kuwa ataondoka kuelekea Manchester United. Huyo ndio Mesut Ozil wa The Gunners anayetamani kuondoka na kuelekea huko Manchester United katika uwanja ule wa Old Trafford. Basi ili kuendelea kupata habari nyingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, basi fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usikose lolote lile linaloendelea katika chaneli hii na yanayoendelea Tanzania na nje ya nchi.